Na watoto wenye elimu bora ambayo ina uwezo wa kuwasaidia katika maisha ya kawaida, kwa sababu sasa misingi ya chama cha ADC itakuwa imeshawekwa na viongozi ambao wamestruggle katika miaka 10, nikiwemo kama katibu mkuu. Sasa tunakwenda kukimaisha chama kiweze kuwa chama mbadala ambacho kitakwenda kuleta ushindani katika chaguzi na kupata viongozi ambao wanakwenda kutuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, katika halmashauri za wilaya, katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ili kiweze kuwa chama ambacho kinakwenda kushika dola. Ndiyo dhamira ambayo nawaahidi wa Tanzania. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu waandishi, taarifa hizi mzipeleke kwa weledi mkubwa na kwa uaminifu mkubwa kwa Watanzania kwamba ADC inawaahidi Watanzania endapo Doyo Hassan Doyo atakuwa mwenyekiti wa chama taifa, anakwenda kusukuma ajenda hizi tatu. Tunakwenda kusukuma ajenda ya mabadiliko ya sheria, tunakwenda kusukuma ajenda ya mabadiliko ya ajira, tunakwenda kusukuma ajenda ya maisha bora kwa Watanzania, kwa sababu hali ya Watanzania ni ngumu, tunafahamu hilo. Sasa tunakwenda kukijenga chama kiweze kwenda kupushi ajenda ili serikali iliyoko madarakani ione namna ya kubadilisha mipango yake kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Baada ya kuyasema haya, atakuja hapa mwenyekiti wetu wa vijana atazungumza machache, lakini tumepata bahati leo tuna mgombea wa pili katika nafasi ya umakamu mwenyekiti ambaye ni mwanamama, ameamua kujitosa kugombea nafasi kubwa kabisa ya chama chetu, na sisi kama wapiganaji ambao tunakwenda kwenye uchaguzi tutamuunga mkono, kwa sababu sera za chama cha ADC ni asilimia 50 kwa 50, wanaume 50, wanawake 50. Sasa kama mwenyekiti atafanikiwa kuwa mwanaume ambaye ni Doyo, insha Allah, basi mwenyekiti, makamu mwenyekiti tutamwombea kura Bi Kahana Skola ambaye alikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Kibaha mjini katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo ni mwanachama ambaye ni mahiri, ni mwanachama msomi, ni mwanachama ambaye ameweka nia ya kuhitaji nafasi ya juu. Kwa hiyo yeye atazungumza baada ya mwenyekiti wa vijana kuzungumza masuala machache ili aweze kutoa nia yake, muweze kuuliza maswali, tuweze kuwaruhusu. Baada ya kuyasema hayo, nawaomba wanachama wa ADC, insha Allah tarehe 27 nikisharejesha fomu wanichague niwe mwenyekiti wao wa chama, kwa sababu nina vigezo, nina sifa. Alafu unamwachaje mwanachama wa kadi namba 2? Huyo ni founder wa chama, anakifahamu chama, anakijua chama. Historia yoyote ya chama hiki utakayoigusa huwezi ukamwacha Doyo, kwa sababu hata andiko la kwanza la katiba, kanuni, itikadi, nembo, alama ya kadi, Doyo Hassan Doyo ameshiriki kwa kiwango kikubwa. Ndugu zangu, nimejipanga, nimejiimarisha, nina nia ya dhati kumrithi mwenyekiti wa chama chetu Hamad Rashid Mohamed katika uchaguzi wa tarehe 27. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe uje uzungumze neno. Asante.